Yesu makofi mazuri ya juu. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri ya juu. Shangilie Baba yetu wa mbinguni. Tusimama tuungane pamoja, tumpe shangwe Bwana Yesu, tumpe utukufu Bwana Yesu, tumpe heshima zake Bwana Yesu. Inua mikono juu kabisa namna hii, mikono namna hii, mikono namna hii. Piga makofi ya juu kabisa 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 kabisa. Mshangilie Baba yetu wa mbinguni, mshangilie Baba wa mbinguni, mshangilie Baba mbinguni, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana. Wamama wa Sayuni jamani, Sayuni, unajua maana ya Sayuni? Vigelegele wamama wa Sayuni, wamama wa Sayuni, wanawake wote. Wanawake wote wa Sayuni, vigelegele. Wamama vifijo, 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 vifijo na nderemo. Vifijo, vifijo na nderemo. Wanawake wote vigelegele. Wamama vifijo na nderemo, vifijo na nderemo. Haleluya! Haleluya! Amen. Amen. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ninawapenda. Najisikia vizuri ninapokuona kwenye nyumba ya Bwana. Sema amina kubwa. Amen. Na tunaendelea somo letu la utakatifu. Somo letu la utakatifu tunaendelea nalo. Nilikwambia ni neno nadra kwa watu wengine kulisikia, na walikuwa hawajui kama tunaweza kuishi maisha ya utakatifu. Ndio maana wakati mwingine unakuta unasikia mtu anakwambia nimekuja kujiunga kwenye kanisa hili. Sisi hapa hatujiungi. Hapa sisi tunaokoka. Tunakuwa wanafunzi wa Yesu, hatujiungi. Hatujiungi na dini. Sisi hapa tunaokoka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Utakatifu. Nilisema utakatifu ni vazi ambalo tunalivaa baada ya kulivua vazi la dhambi. Anasema vueni uovu wote. Anasema vueni uovu, maana hata uovu na uvaa ni vazi. Anasema sengenyo uyavue, chuki, hasira uzivue. Hayo ni mavazi ambayo Ibilisi anawavika watu. Kwa tunaposema tumeokoka, kuna vitu vinatolewa kwetu. Amina. Vinavuliwa kwetu. Anasema tunavaa utakatifu, tunaivaa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha matakatifu. Anasema watakatifu walio duniani ndio waliopendezwa nao. Huyo ni Mungu anasema watakatifu walio duniani hao ndio waliopendezwa nao. Kwa inawezekana kabisa, na ndivyo tulivyo, kwamba watakatifu duniani tupo, bado tupo, na tunaendelea kuabudu Mungu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala hatujifanyi kuwa watakatifu, bali yupo anayetufanya kuwa watakatifu, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Haleluya. Kama mimi mwanadamu naweza nikazaa mtoto akafanana mimi, kwa sababu huyu mtoto anafanana baba yake, basi Mungu pia anapozaa watoto wake wafanana yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama mtu anazaa mtoto na alikuwa mlevi, na mtoto akawa mlevi, sema ulevi huu ni kwa sababu baba yake au babu yake alikuwa mlevi, basi baba yetu kwa sababu ni mtakatifu, lazima tuwe watakatifu. Sema amina kubwa. Hiyo ndio ajenda yetu duniani. Hiyo ndio tangazo kubwa la watu waliookoka. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akasema sionee haya Injili, maana ni uwezo ulionibadilisha toka mautini kuingia kwenye uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha matakatifu, utakatifu.
Tulisema katikati ya wiki Jumatano na Ijumaa tulipiga hatua nyingine zaidi. Tukasema mtu anaitwa mtakatifu ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya Bwana. Yaani wewe umetengwa kutoka kwenye watu wenye dhambi, Mungu amekutenga uwe mali yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu ni mali yake, Mungu anashughulika na maisha yako, anahakikisha anakuwekea ulinzi na anahakikisha kazi zako zinabarikiwa na yeye. Maisha yako anahakikisha anakuwa yako chini ya uwepo wake. Wewe umetengwa kutoka kwenye dhambi, katikati ya ndugu wengi, katikati ya marafiki, katikati ya wanadamu, Mungu amekuita tena kwa jina lako na akakufanya kuwa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Tukasema mtakatifu maana yake ni mtu aliyetengwa. Mtakatifu maana yake ni mtu aliyewekwa wakfu. Wewe umewekwa wakfu, sasa sio mali ya shetani tena, ni mali ya Mungu. Kitu kilichowekwa wakfu ni mali ya Bwana. Amina. Tukasema mwanadamu anawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Sadaka tunapozitoa zinawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Tunapotoa ardhi inakuwa wakfu kwa Bwana. Dunia nzima, Israeli imewekwa wakfu kwa mali ya Bwana kama nchi takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umekuwa umetengwa na Bwana, wewe ni mtu mtakatifu, ni chombo kitakatifu kwa sababu umewekwa wakfu na Bwana. Na tuliona kwenye maandiko, kitu chochote ambacho kimewekwa wakfu, mtu akikichezea anapata madhara, aidha ya kufa au kuharibikiwa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni chombo kilichotengwa, ni chombo ambacho kimetengwa, kimewekwa wakfu na Bwana. Na ulipookoka uliombewa, ukavuliwa kwenye dhambi, ukavikwa wokovu, ukavikwa utakatifu, ukavikwa haki, ukaitwa mtoto wa Mungu. Ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Leo tuko kwenye kipengele cha pili, cha tatu, kinasema dhambi. Dhambi. Katika somo letu la utakatifu tunazungumzia dhambi leo. Mithali 28 mstari wa 13.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
bali yeye aziungamaye na kuziacha
bali yeye anayeziungama na kuziacha atapata rehema.
atapata rehema.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni shahidi, ulipookoka ukawa na hofu ya Mungu kabisa, ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu, mambo yako yalinyooka vizuri sana. Lakini ulipochukua ule uzoefu wa kumzoea Mungu, ule uzoefu wa kumzoea Mungu, ukafanya sio pasa, ukaanza kuporomoka kiroho, ukaporomoka kimwili. Ile nguvu ya Mungu ya maombi ikaporomoka. Hali zako za uchumi zikaporomoka. Maadui wakaongezeka kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni uchafu. Dhambi ni uchafu zaidi ya mavi, zaidi ni uchafu ambao hauwezi kuwekwa kwenye msani wowote ukalinganishwa na kitu chochote cha duniani. Dhambi hailinganishwi na mzoga, haifananishwi na kitu chochote. Kwa sababu gani ipime dhambi hii na kitu fulani? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa sana. Dhambi ni uasi. Unapotenda dhambi unamwasi Mungu aliyekuumba. Na kama umeokoka, unapotenda dhambi unamhasi aliyekuokoa mara mbili zaidi. Unamhasi aliyekuumba, unahasi aliyekuokoa, na unamhasi Roho Mtakatifu anayekusimamia kwenye maisha yako ya kwenda mbinguni. Dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi. Na mara hili neno dhambi kwenye vinywa vyetu halifai kutamkwa mara kwa mara, kwa sababu si sehemu yetu ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Halifai kutamkwa kwenye ndoa yako, halifai kutamkwa kwenye nyumba yako, halifai kutamkwa mbele za watoto, kwa sababu ni neno ambalo halitufai. Tuwaachie wenye dhambi watamke dhambi, na sisi watakatifu tutamke utakatifu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unaposema, unapoficha dhambi, usifikiri unaficha kitu kizuri. Ni heri ufiche fedha, ni heri ufiche mali, sio dhambi. Dhambi haifichiki. Umeifanya chini ya bahari itafichuka tu. Umeifanya kwenye anga itafichuka tu. Umeifanya kwenye shimo ukajifunika, ukaweka na simenti juu, ukaingia kwenye shimo, itafichuka tu. Umeifanya katikati ya giza, itafichuka. Dhambi haijifichi, ila saa mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa kuificha dhambi, bali yeye anayeziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Anayeziungama dhambi na kuziacha, kuzinena kuungama ni kuyataja yale maovu unayoyatenda mbele za Mungu. Amina. So nena mbele za Mungu, nisamehe, nimefanya dhambi. Dhambi ipi? Ungama. Kuungama ni kutamka kile kitendo ulichokifanya. Nimeiba kuku, nimeiba mke wa mtu, nikafanya naye dhambi ya uzinzi. Kama ni bibi, nikafanya naye dhambi ya uasherati. Za uzinzi ni kwa wanandoa, uasherati kwa mabinti wasioolewa au wasiooa vijana. Maana ya uzinzi maana yake unachafua mali ya mtu, ya kitu ya mtu mwingine, mali sio yako. Una uzinzi, unapaka kitu, unaweka uchafu kwenye kitu ambacho sio cha kwako. Uzinzi, uasherati maana yake unayafanya mambo yapasi kuyafanya wewe. Unavunja ubikira wako, unavunja ungo wako mbele za Bwana, unafanya mambo ambayo hayakupasa uyafanye kabla ya wakati wake. Kwa kuna waasherati na wazinzi, Mungu anasema dhambi hizi zisitajwe kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi hizi zitajwe hata kwa watoto, usitaje dhambi, taja biskuti na vitu vingine na midoli kwa watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Dhambi ni mbaya. Aliimba mtumishi wa Mungu zamani, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Chuni yake nimeshaisahau, lakini ndio hivyo aliimba. Dhambi ni mbaya sana, alimalizia hivyo. Wengi wamekufa. Dhambi. Dhambi ni kisu ambacho kina ncha kali. Dhambi ni kisu kilichonolewa mbele na nyuma. Dhambi ni jambia linalokata maisha ya wanadamu. Dhambi imeua watu wengi leo, wako kwenye mashimo kwa sababu ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ya dhambi watu wamechoma moto kwa matairi kwa sababu ya dhambi ya wizi. Watu wamejaa jela kwa sababu ya dhambi. Dhambi mpaka imejengewa majela. Dhambi, dhambi ndio ujue kitu kile kibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi, jehanamu imejaa watu wenye dhambi. Adui amefyeka watu na dhambi ya uzinzi, na dhambi za uchawi, na dhambi za uongo. Na dhambi hii ya uongo inapepeta sana, Inakula kanisa dhambi ya uongo na umbea hii. Si ndio umbea wenyewe na umbea na uongo ndio huo huo. Ndio ule ule. Waswahili tuwasaidie Waswahili. Eh? Uongo ni nini? Kusema kitu ambacho kinyume cha kile cha kweli, si ndio? Na umbea ufitinishaji, si ndio? Yaani huyu ni mfitinishaji, achukua jambo huru, alafu anakuja analibadilisha na kwenda huko. Nyinyi Waswahili wazuri sana. Mbona sasa mjaacha kama mnajua? Kama mnajua namna hii yote, kwa nini msiache? Dhambi ya umbea imeua watu wengi. Imevunja ndoa za watu wengi. Sababu ya dhambi ya uongo. Na huyo anamdanganya mwenzake ni halali. Sababu wote ni watoto wa baba mmoja. Sababu Biblia inasema watoto wa Mungu ni dhahiri na wa shetani pia ni dhahiri. Lakini watu wamevuka mipaka, sasa wanamdanganya mpaka Mungu. Yaani dhambi imeingia mpaka kumdanganya Mungu, wanamwambia uongo Mungu ambaye Mungu yuko mahali popote kwa saa yoyote. Yuko mahali popote. Kwa muda wote yuko hapo. Wewe kusema niko hapa hajafika. Mahali ulipo Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dhambi ni mbaya. Kuna sababu ya kuizoea wala kuichekechea, kuichekea wala kuifanyia, kuikenulia meno. Inaua. Mauti kabisa. Dhambi inaua. Inaua maisha ya rohoni, inaua maisha ya kimwili pia. Hasa itamwangamiza. Watu watembea kwenye maangamizo. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Zaburi 32
Mstari
mstari wa kwanza
kitabu cha Zaburi
alafu mstari wa 5 hadi wa 5 na wa 3 hadi wa 5.
32 mstari wa kwanza unasema, heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Mstari wa 3, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Wa 5, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuificha. Upotovu wangu nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Heri aliyesamehewa dhambi, maana ole asiyesamehewa. Maana ya heri kinyume chake ni ole. Maana ya heri, heri ni kufanikiwa, ole ni laana. Aso heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake, kufichiwa dhambi zake, kupata ondoleo la dhambi. Anasema heri aliyesamehewa dhambi zake. Na huyu anasema amesamehewa, maana alitubu. Asingetubu asingesamehewa. Jina la Bwana libarikiwe. Asingekubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimeamua sasa kuziacha dhambi, Mungu asingesamehe. Lakini alipogundua ana dhambi, aliamua kwenda kwa Bwana na kuomba msamaha na kuyaungama maovu yake na kuyataja maasi yake. Huyu mtu akapata msamaha wa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hasa niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa. Unapokaa na dhambi ndani ya mwili, mifupa yako inachakaa, uzee unarudi kwa mara ya pili kwa nguvu. Dhambi inazesha, dhambi inachosha, dhambi inazesha, dhambi inachosha. Dhambi ni mzigo, dhambi ni zaidi ya mawe. Kila saa niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Nalikujulisha dhambi yangu. Anamwambia Mungu, nimekujulisha dhambi yangu, Wala sikuficha upotovu wangu. Unapoungama dhambi una sababu ya kuficha. Yaweke, kwa sababu ni shetani yule, ni pepo hizo. Dhambi pia ni roho, inatembea, inashawishi, inaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo anasema nikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nikayakiri maasi yangu kwako Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Huyu mtu anasema alikuwa na dhambi, akaona na sababu ya kukaa na dhambi maishani mwake. Heri akae na Mungu kuliko kukaa na dhambi. Heri akae na Yesu kuliko kukaa na shetani. Akaamua kuyakiri maasi, kuyaungama maasi yake. Na Mungu ni wa rehema. Jina la Bwana libarikiwe. Unaporudi kwa Bwana hawezi kukutupa nje, mara ameona moyo wa huruma, moyo wa toba ndani mwako. Mungu hawezi kumtupa mtu ambaye anakwenda kutubu mbele zake. Huyo ni labda shetani, lakini Mungu hamtupi mtu anayekuja kutubu. Kwa huna sababu ya kuogopa kutubu dhambi. Hauna sababu. Hauna sababu ya kukaa na dhambi ukasema dhambi hizi nitatubuje mbele za Bwana, Mungu atanisamehe kwa dhambi hizi. Anasema hata dhambi zako ziko nyekundu kama nini? Zikakuwa kama nini? Mungu ni wa rehema. Hauna sababu kukaa na mzigo usio wako, na mwenye mzigo yupo. Mwachie mzigo wake shetani na mapepo yake, yaachie mizigo yake. Wewe chukua mzigo mwepesi wa Yesu. Haleluya. Huyu mtu akaziungama dhambi zake, akamwambia Mungu, nimeakiri maasi yangu mbele zako, umenisamehe uovu wa dhambi yangu. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati wa mstari wa 6. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hatamfikia yeye. Mtu mtaua, mtu mtakatifu. Utaua maana yake utakatifu. Sasa mtu mtakatifu na kuombe, maji yanapokuja kugarikisha hayatamfikia. Bwana Yesu apewe sifa. Huna sababu ya kukaa na dhambi, huna sababu ya kufanya dhambi, huna sababu. Mungu wetu ni wa rehema, anatangaza msamaha kila itwapo leo, lakini anapotangaza msamaha kusamehe, alafu wewe unabaki na dhambi ndani ya moyo wako, hiyo dhambi inakuwa, utazaa mauti. Yakobo 1:21. Ni heri ukatubu leo baada ya kusema ningejua ningetubu siku zile.
Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 nayo inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo
Kuziokoa.
kuziokoa roho zenu. Endelea.
Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo anasema kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote. Na tunajua uchafu ni dhambi, na ubaya unaouzidio, na kupokea kwa upole neno lile lile lililopandwa ndani, ambayo ni Yesu alipandwa ndani mwako, liwezalo kuziokoa roho zenu au roho yako. Wekeni mbali uovu. Hauna sababu ya kukaa nao. Weka mbali dhambi. Amina. Weka mbali dhambi. Usiweke ndani ya moyo, usiweke kiunoni, usiweke mapajani, usiweke kwenye miguu wala kwenye mikono. Weka, anasema weka mbali. Maana yake kwamba haikufai ukae nayo dhambi. Haifai. Haifai. Uivalie nguo, uoge nayo, usugue. Haifai, weka mbali, sio karibu dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wanaficha pesa mpaka na sawa Ficha wapi? Sio hivi kwa sababu niliweka wapi? Anatafuta godoro anatupa kule, shuka anatupa anatupa kule. Anakuja kuiona kwamba aliweka hapa jirani tu, hapa jirani. Na nimesumbuka kote huku, kumbe nilikuwa nimeweka hapa. Sasa kama unaweza kufanya hivyo, basi tupa, weka mbali dhambi. Weka mbali dhambi. Tuziweke dhambi mbali. Hazifai ukaa nazo kwenye nywele. Hazifai. Mungu anasema anachunguza moyo na viuno. Anachunguza kiuno chako. Kutwa nzima kinafanya nini? Kimekaa wapi? Kilikuwa wapi kiuno? Na moyo ulikuwa wapi? Hiyo Biblia uliyobeba hiyo. Hiyo. Usikii Mungu, watu wanasema Mungu anaangalia moyo tu, anaangalia moyo tu. Mungu anaangalia moyo. Anaangalia moyo tu basi. Na mwili hilo hekalu lake analiachia nani? Anayekuja kuliangalia. Mungu anaangalia vyote. Vya rohoni na vya nje pia anaangalia. Anasema na uchunguza moyo na viuno kuvijaribu pia. Sasa utatoa hesabu ya viuno ulivyochezesha huko ya dhambi. Na moyo nao utatoa hesabu moyo kwa mambo ambayo uliyahifadhi ndani ya moyo bila kuyatubu. Moyo unakuwa unatapika, kiuno ndani kinatapika. Sio tu Mungu ni wa rehema. Mungu chunguza moyo na kuvijaribu viuno. Usisahau. Ndio ujue dhambi Mungu haipendi. Ndio maana Yakobo anasema kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio. Weka mbali. Haufai, dhambi haifai ukaa nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tembea kwenye neema ya Bwana. Ingalipo neema, neema ingalipo ya msamaha wa Bwana. Juzi nilikuwa naangalia watu wa dini fulani wamekaa, wakuu wa dini fulani wanakabidhiana hati za kuwa na dini moja. Hii ni dalili kwamba Yesu anarudi kwa malangoni. Hii ni dalili Yesu yuko mbali kuliko tunadhani zamani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mataifa na mataifa wanakaa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 24, mataifa na mataifa yatachukiana. Na tunaona mataifa, mtu anaamua tu kuchukia taifa la nchi nyingine, kuichukia tu bila sababu yoyote. Kumbe ni roho ya uasi iko ndani. Watu wamefika mahali wapendani, mpaka wapendwa wapendani kanisani, wapendwa. Akimaliza amekaa huko anaenda kama kule. Kama hali hii inaanzia kanisani, wapendwa mpendani, hao walio nje watafanya nini? Nani awaambie upendo wa Kristo? Upendo utaupata wapi? Upendo maana ni faraja. Mungu ni wa faraja. Mungu ni wa rehema. Huo ndio upendo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njaa inaingia kila mahali. Mifugo na wanadamu wanakufa kwa sababu ya njaa, si kwa sababu ya risasi. Naye ameandikwa, anasema mkiona haya mwajue kabisa kabisa yuko malangoni anakuja. Alafu sasa wewe umebeba yale mambo yanatokea mabaya, yanatokea mabaya duniani, mengine unayasoma kwenye magazeti, mengine unaangalia kwenye TV, mengine unaangalia kwenye, unaambiwa na watu, bado umekaa na dhambi, hautaki kuiacha hiyo dhambi. Mwanangu, nakushauri weka dhambi mbali sana. Nakushauri kwa huruma ya Bwana, weka mzigo wa dhambi mbali, hautakuletea faida, utakupeleka kwenye maisha ya jehanamu milele na milele. Nilikwambia Jumapili iliyopita, shetani wa mwisho kuingia kwenye moto unatangulizwa wewe. Roho ya mpinga Kristo inatangulia kwenye jehanamu. Kwa nini ukae na dhambi wakati neema ipo ya Bwana? Mungu mwenye huruma bado atangaza huruma zake, bado upendo wa Mungu unakufuatilia wewe. Unaupiga kisogo, unakupiga kiwiko. Usiupige wema wa Bwana kiwiko, wala usigeuze kisogo chako kugeukia wema wa Bwana. Ni heri ugeuke utazame wema wa Bwana unaokufuatilia, utakuokoa. Huna sababu, huna sababu ya kuishi na kahaba, ya kufanya ukahaba. Huna sababu. Wewe Laana, laana. Tuliangalia Jumatano hapo wapendwa, tukaangalia na Akani. Akani ameiba vitu vilivyowekwa wakfu kwenye nyumba ya Bwana. Niliongea Jumatano hapo na Ijumaa kwamba kwenye nyumba ya Bwana, hii nyumba hii na uwanja ule wote, uwanja wa kanisa la Bwana, ule kanisa la Bwana, ule uwanja, hili jengo na vitu vyote vilivyo ndani ya nyumba ya Bwana si mali ya Mkama, si mali ya mwanadamu, ni mali ya Mungu, kwa sababu vimewekwa wakfu, ni mali ya Bwana. Unapokanyaga mahali pale kwenye ule udongo, ukiingia tu kwenye kutoka barabarani, ukiingia kwenye kaukuta, ukaingia ndani, umekanyaga patakatifu. Huruhusiwi kuongea uongo, hairuhusiwi kuongea umbea, hairuhusiwi kumteta mtu, hairuhusiwi kumnyoshea mtu kidole, kwa sababu umeingia kwenye nyumba ya mtu anaitwa mtakatifu, na lazima vilivyomo vyote viwe vitakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukamwona Akani akaiba vitu akaficha. Taifa limekuwa kwenye vita la Israeli, wakapigwa, watu wengine wakafa. Joshua anarudi anamwambia Bwana, kwa nini umetuacha tuangamie kwenye tuangamizwe na maadui? Watu wamekufa, watu wako wamekufa. Mungu si wa rehema akamwambia Joshua, katikati yenu kuna dhambi, siwezi kushuka mahali kwenye dhambi. Iondoeni dhambi kwanza, mtashuka katikati yenu. Anasema nani ameiba? Asapitisha watu mbele yangu, ukoo kwa ukoo, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Akamatwa Akani. Kilichonishangaza ni kitu kimoja tu, ndio maana naumia sana kuona mtumwa wa Mungu au mlokole anapofanya dhambi anaathiri sana watu wapagani. Ni heri yule mpagani ungemwacha akae na upagani wake, kwa sababu unamuongezea mauti. Wewe uliyejua kweli ambao akafanya mambo mabaya ni yani, kinachoniumiza ni kuona Akani akashikwa. Biblia inasema watu wakampiga mawe Akani. Walipompiga mawe wakaona hii nyama haitoshi, wakaleta moto wakachoma ule mwili wa Akani. Majivu ndio hayo. Hawakuishia hapo, wakamleta mke wake. Mama hahusiki kabisa na wizi ule, lakini kwa sababu hajasema, ameona vitu vimeingia bila kwenda kusema, na anajua vya kanisani, na akaingizwa kwenye mkubu, na akapigwa akachoma. Watoto hawana hatia, na wao wakaletwa wakachoma. Nyumba nzima ya Akani ikateketezwa kwa wizi wa mtu mmoja. Ndio nakwambia, unapofanya dhambi na mtu hata wa mataifa au mlokole mwenzako, unasababisha mpaka na kizazi kingine cha kingine kinaingia kwenye hatia. Akani kaiba yeye, mama kafa. Akani kaiba yeye, watoto wamekufa. Nyumba yake yote imefungwa, hakuna kuzaa, hakuna uzao, wote jehanamu. Mtu mmoja. Kadhalika mtu mmoja mwenye haki anaweza kaokoa watu wengi wakaenda mbinguni, na mtu mwenye uovu anaweza kapoteza akapeleka watu wengi kwenye uovu wakaenda jehanamu. Dhambi ni mauti, dhambi ni kaburi, na si kaburi tu, ni shimo. Dhambi inaua wengi. Unaifanya kwa utamu, unajisikia kwamba unakula bigiji, inabaki ni mpira linakuja linakunasa. Ndio dhambi ilivyo, shetani alivyo. Dhambi unaifanya wewe, wanaoangamia wanakuja wengi kuangamia. Na sisi tumesema hapo kanisani hatuwezi kukaa na mtu mwenye dhambi. Umekuja kuokoka, okoka. Haujakubali kuokoka, rudi ulikotoka. Tunataka kumwabudu Mungu. Tukija hapa tumwabudu Mungu, tumuone Mungu wetu akishuka, akitutembelea, akitubariki, akituponya maisha yetu. Sio tuombe Mungu hayupo, tunamuuliza Mungu mbona leo hujaonekana? Tunakataa, tunasema hivi, kubali. Sisi hapa hatujiungi. Wote kujiunga na wokovu. Umegharamiwa sana. Biblia inasema tumenunuliwa kwa gharama kubwa. Kwa gharama kubwa sana. Gharama kubwa. Hatujiungi. Hivi sio vikoba, sio upatu, sio upatu kujiunga. Waliokuja hapo wamemaanisha ni wale ambao wamesamehewa dhambi zao. Wanakuja kumwabudu Mungu, wanakuja kumwazimisha Mungu wao, wanakuja kumsifu Mungu kwa sababu ya wokovu aliowapa.
Kwa sababu ya msamaha uliotangazia. Ndio watu wanakuja hapa. Nao ndio tunataka tubaki nao hao hao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nikasema kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Tupe taarifa mapema. Unapoona mwenzako haendi vizuri, usaidie. Mara ya kwanza wewe, mara ya pili ameshindikana, leta kwa viongozi. Na kiongozi ukipokea taarifa usikae naye miezi mitatu. Mtu anazidi kuharibika, kwa anazidi kuoza. Leta haraka, shughulikiwa mapema. Ya, labda aligafirika tu. Tukimwahi tunaweza kumuokoa ndugu yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama Daudi walipomwahi mapema, alirudi kwa moyo wake wote, akampendeza Mungu. Mungu mpaka akasema Daudi ameupendeza moyo wangu. Aliyekuwa ameua, aliyekuwa kibaka, aliyechukua wake za watu, lakini aliporudi kwa Bwana akatubu dhambi, akasema sitatenda dhambi kamwe. Sasa Mungu akasema Daudi ameupendeza moyo wangu. Na Yesu akaja akazaliwa kwenye shina la Daudi. Mungu anasamehe na kusahau. Hakumbuki kama wewe. Mungu anasamehe na kusahau, hakumbuki. Ukishatubu amefuta ukurasa. Watabaki wanadamu kumnyoshea vidole, lakini Mungu ameshamaliza. Yeye ameshamaliza, ameshasafisha na damu, ameshawewe mali yake, basi ameshamaliza. Hukumu za wanadamu, na hizo hukumu sio za wanadamu, ni za shetani ili kurudisha nyuma, akuvunje moyo urudi kwenye dhambi. Kwa anawatumia watu shetani na yeye. Usikubali kukaa na dhambi. Dhambi. Mwisho wetu wa kuondoka umekaribia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusiungane na shetani. Tusiungane matendo ya shetani. Tusiungane watenda dhambi. Tukubali tumetengwa. Tukubali kutengwa na sisi. Tukubali uteuzi ambao Mungu ametuteua. Kwamba tumechaguliwa, tumeteuliwa na Mungu. Tukubali kumfuata aliyetuteua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 8.
Ushe na roho yako.
Hiyo kuuliza hiyo ndio nataka.
Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anasema huyu, niende wapi niukimbie uso wako? Uende wapi ukafanyie dhambi? Mahali ambapo Mungu hayupo. Uende wapi? Wapi? Nimetangulia kusema hata kama ungekuwa kwenye giza nene, yeye yupo. Yeye yupo. Na amekubali kukuchagua uokoke. Si ukubaliane na yeye. Ndiye Mungu. Hakuna mwingine zaidi ya hapo. Kwa popote kama ukwenda kwa ngoja nitoke Dar es Salaam niende sijui wapi au niende sijui nchi gani au kote yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mahali popote. Ni heri uache ugairi usitende mabaya, gairi kwa faida yako na uzao wako. Haleluya. Kwa faida yako. Kwa faida yako na uzao. Akani ameiba dhambi ya kwake yeye, kasababisha mke amekufa bila kujua sababu. Watoto wanaletwa wanapigwa mawe, wanauliza tunapigwa mawe tumefanya nini? Dhambi ya baba yako. Sima muue yeye mwenyewe. Tunataka tuondoe dhambi kwenye ukoo huu. Yaani kuwaua wote kwenye Agano la Kale, wao walikuwa wanaondoa dhambi isitajwe kwenye familia ile tena. Kwa sababu wakiacha mtoto atarudi kama Akani. Wakimwacha mama atarudi kama Akani. Kwa walikuwa wanaondoa dhambi zote. Kwa ili kuondoa ni kuua, kuangamiza wote. Wakishamaliza wote, wanajua hilo hii tumeimaliza. Wazazi wetu na wazee wetu, wakongwe wa familia zetu waliacha alama mbaya. Mungu akaja kukuokoa, akakutoa kwenye ile alama, akakutoa kwenye ile laana, akakutoa kwenye uchafu. Kwa nini tena Uchafu. Kuleta mara ya pili tena uliookoka, unauleta mara ya pili. Huyo aliyeuleta wa kwanza alikuwa na shetani, ndiye aliyeuleta. Sasa umeshaokoka, unapouleta wewe unaangamiza. Wokovu haupo tena hapo. Yaani unaangamiza, unachinja. Akani alichinja mkewe, Akani akachinja watoto, Akani akachinja nyumba yake, akaifunga. Roho ikahama ikaondoka. Kwa nini kuleta ghadhabu ya Mungu kwenye familia? Kwa nini? Kwa nini? 103 Zaburi. Rudi nyuma. 103 Zaburi. 103 Zaburi. Mstari wa 3 hadi wa 6.
Kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 3 hadi wa 6 inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mstari wa 6. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema kusamehe maovu yako yote. Yesu yuko tayari kusamehe. Yuko tayari kusamehe. Anatangaza msamaha kwa dhambi aina yoyote, iwe yoyote ile, yuko tayari kusamehe. Anasema anapokusamehe makosa, dhambi, anakuponya na magonjwa. Kumbe dhambi ni njia ya kupitia magonjwa. Magonjwa yakomi kwa mwenye dhambi. Anabadilisha daktari huyu na yule, dawa hizi na zile. Kwa sababu ya dhambi ndio imeleta magonjwa, nayo magonjwa yanaashiria kifo. Dhambi kisha kukomaa huzaa mauti. Haizai kilicho hai, inazaa kilichokufa. Dhambi inaleta magonjwa. Anasema pia, anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Kumbe unapotenda dhambi, ile miaka ya kuishi inapunguzwa, unaelekea kwenye kaburi, sio kwenye uzima wa milele, unaelekea kwenye kaburi. Nirudie tena mstari wa 3 nianze. Ngoja nianze mstari wa kwanza kabisa. Mstari wa kwanza kabisa, tuanze mstari wa kwanza kabisa. Anasema, e nafsi yangu, muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu, vyote vilivyo ndani yake, viungo vya Daudi, viungo vyake vyote unavyovijua vya kwako vyote. Anasema viungo vyangu vyote vimwabudu Bwana, vimtukuze Bwana, kisiwepo kiungo chochote kimoja cha kumdharaulisha Bwana kikaleta majeruhi kwenye viungo vingine vyote. Anasema e nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vimwabudu, vimtukuze Bwana. Anasema vilihimidi jina lake takatifu. Kumbe ibada yetu si wimbo tunaoimba. Kumbe sifa yetu si wimbo tunaoimba. Sifa yetu ni maisha yetu. Maisha ya mwanadamu aliyokoka ni sifa kwa Bwana. Viungo vyako vimsifu Bwana, vimuhimidi Bwana. Viungo vyako vyote kuanzia unywele mpaka unyayo vimwabudu Bwana. Sio kichwa kinasema Bwana asifiwe, kichwa kinasema shetani, Mungu, Mungu, Mungu mpumbavu. Viungo vyako vinashindana, vinasigana. Anasema viungo vyake vilihimidi jina lake takatifu. Anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zote. Hey, anasema usisahau. Yaani Ibilisi anataka kufanya dhambi, anakusahaulisha kule ambapo Mungu amekutoa kwenye tabu, shida. Anakusahaulisha kabisa. Unaonekana kama wewe ni mwenye haki, unastahili kufanya jambo lolote, hata pesa ulionayo, mali ulionayo, una haki, lakini umesahau ulikuwa wapi na Mungu amekutoa wapi. Umesahau. Na ukishasahau ni rahisi kumtenda Mungu dhambi.
Ni rahisi. Tukumbuke wapendwa tulikotoka. Tukumbuke tulikotoka. Tukumbuke tulikotoka. Tusahau mapema namna hii. Tumetembea na Mungu katika mabonde na milima. Amekuwa mwaminifu Mungu katika shida na raha. Amekuwa mwaminifu Mungu mpaka unapumua pumzi ya sasa hivi. Maana Mungu ana kusudi kubwa na wewe katika maisha yako. Ndio maana hajaacha pumzi yake pumzi yako inyamaze. Ana kusudi na wewe Mungu. Kukuachia pumzi uvute upumue, ana kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Kumbe dhambi zinasababisha magonjwa, na magonjwa yanasababisha laana, na laana inasababisha mauti. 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 Aukomboa uhai. Unapotubu dhambi unakombolewa na uhai. Wengine tungekuwa tumekisha kufa siku nyingi, kama tungekuwa tunaendelea tungekuwa tujaokoka. Namba ya watu wengi ingekuwa haipo hapa. Uongo kweli? Namba ya watu wengi hata wanaoniangalia kwa njia ya television, namba yao ingekuwa imepungua. Lakini wokovu umeondoa dhambi, umeondoa mauti, aukomboa uhai wako. Yaani Mungu anakomboa uhai, wewe unausukumia kwenye shimo tena. Yaani Mungu anakomboa roho yako, anakomboa uhai wako, alafu yote unajibeba, unajitupa kwenye shimo la dhambi na mauti. Mungu anasema anakomboa uhai. Ungekuwa umeshakufa aidha na ukimwi au na mapanga au na ajali au wakati wa kujifungua au wakati wa kuzaa au wakati wako wote, ungekuwa umeshakufa. Lakini baada ya kuokoka amekuokoa na dhambi na mauti na kaburi la mauti, amekutoa. Baada ya kutolewa kule kwenye kaburi la mauti, kinachotakiwa ni kumwabudu Mungu tu aliyekuokoa na mauti, aliyekuokoa na shida. Kazi yako ni kumsifu yeye na kumpa utukufu. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona makaburi, usifikiri wale wametenda dhambi sana kuliko wengine, au wewe ni mwema sana. Hapana, hata lako lingekuwa limeshakuwa pale, lakini Mungu amekuokoa na roho ya mauti, amekuokoa, ametuokoa na kaburi. Watu tungekuwa wameshazikwa hapa, tungekuwa tumeshazikwa, tumeshasahaulika, tungekuwa hatupo. Wengine wameshachomwa na watairi, wengine mikuki, wengine uchawi, wengine wameshajikwaa, wengine mambo, kila kitu imeshatuleta. Lakini Mungu anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Kama Mungu ameamua kukomboa uhai, kwa nini ujiangamize wewe mwenyewe? Na kwa nini ukubali shetani akushikishe kisu ujiangamize? Kwa nini? Kwa nini? Haifai. Tumwachie shetani kaburi lake, turudi kwenye uhai wa Yesu. Sisi tunaambiwa hivi, wakati wa ubatizo wetu tulikufa na Yesu, tukafufuka naye. Kwa hiyo hatufi tena. Kaburi sio letu tena. Haleluya. Kaburi sio letu tena, tulishakufa tukafufuka na Yesu. Tu hai. Aliye hai haingii kaburini tena. Akafanya nini? Aliye hai hawezi kuwa kaburini. Aliye hai. Asa baada ya ubatizo huu mlikufa pamoja na Yesu katika ubatizo. Mlipotolewa mkafufuliwa na Yesu. Mu hai. Sisi tuko hai. Sio wafu tena. Kaburi sio sehemu yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukomboa uhai. Yaani ile miaka ambayo Ibilisi anataka aikate, Mungu anaiokoa kwa njia ya wokovu. Ndio maana ya wokovu. Anaikomboa. Ule uhai wako anaukomboa. Bwana asifiwe sana. Unapata na magonjwa, unaumwa we, lakini hauishi kuumwa. Baba, umeshapona tayari. Unarejeshwa kwenye upya tena. Unaendelea na dunda. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Unaendelea mbele. Miaka inakatika, unajua hivi wewe na Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema aushibisha mema uzee wako, anaushibisha wema uzee wako, na ujana wako warejeshwa kama nani unasema? Kama tai. Mtu aliyesamehewa dhambi huburudishwa. Hata kama una hela unajisikia amani, ile amani kuburudishwa. Ni mifupa inatiwa nguvu. Hatuishi kwa sababu ya pesa, mpendwa wa Mungu. Usio mimi sina pesa, nitaendaje kanisani? Tembea kwa mguu, njoo kanisani. Uishi kwa sababu ya pesa. Ile amani zaidi ya pesa, amani ulionayo wewe ni zaidi ya pesa. Ile furaha ya Yesu ulionayo ni zaidi ya fedha. Dhambi ya nauli. Watu wengi watahukumiwa kwa sababu ya mapesa. Furaha ya Bwana ndio nini? Sasa unakaa nyumbani, uje kanisani, utaipataje hiyo nguvu? Kidhambi inazeesha. Sasa Bwana ndiye afanyaye mambo haya ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wala Waisraeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhila. Kwa nini ukae na mambo mabaya wakati baba yako Mungu anataka uyache? Ni Mungu wa rehema. Ni dhambi ipi ambayo Mungu hawezi kusamehe duniani? Hakuna. Hata kama umetoa watoto 7, hata kama mia umeua ili uendelee kwa kijana. Umeua. Baba kuja kwa Yesu anasema, mwambie Mungu nimeua, naomba unisamehe. Mungu ni wa huruma, atarejesha uhai wako, atakukomboa uhai wako, atakurehemu, atakuhesabia haki. Mungu ni mwenye haki. Usife na dhambi moyoni kwamba hii dhambi haitubiki. Hapana, dhambi zote zinatubika madamu na moyo wa toba moyoni ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusimame. Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia huyu Daudi, anamwambia nichunguze. Sema anasema umeyapeleleza mawazo yangu na kuyachunguza na kuyapepeta mawazo yangu. Mungu anajua mawazo yako. Jichunguze, ni wapi? Ni kiungo kipi kinafanya mpaka namkosea Mungu? Ni mdomo, ni ulimi? Kiungo kipi? Kitu gani ndani mwako kinamkosea Mungu? Ni miguu haikai mahali pamoja, haitulii. Mtaki kwenda kutembea kupeleka mabaya tu. Yaani utulii kama mchawi anababa hakai ndani ya nyumba mpaka karoge. Ni kiungo gani kinafanya mpaka kinakuletea dhambi? Nenda mbele za, twende mbele za Bwana. Daudi anasema viungo vyangu, vitu vyangu vilivyo ndani vyote vilihimidi jina la Bwana. Nasi Sayuni, viungo vyetu vyote tuvilihimidi jina la Bwana. Wacha Bwana atamkwe hapa, atajwe hapa. Wacha sifa za Bwana zivume mahali hapa. Tumeamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni maamuzi tumeamua. Na kwa sababu tumeamua, tunaamua sote na tutakaa wote hapa tuliamua. Yule ambaye hajaamua itabidi atupishe kwa muda kitambo. Akifanya maamuzi tutaungana pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kisiwe kichaka cha kujifichia mpaka kwenye dhambi. Hapa ni mahali patakatifu, Injili iliyo hai ya kumfanya mtu amwone Mungu wake. Fungua kinywa chako, unatakiwa ufungue kinywa chako wewe mwenyewe. Mikono yako juu mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, ingia kwenye maombi sasa. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, kwenye maombi, hata kule walio nje. Kila mtu aingie kwenye maombi. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Labda dhambi hii kama Kaini alisababisha familia, labda wewe pia ni familia inakusababishia, au babu zako inakusababishia, au familia inakusababishia. Dhambi unayotenda si yako, ni dhambi ya kuiga, ni dhambi ya ulipokea, ni dhambi ambayo ilikuwa kwenye familia. Kaini, Akani alipigwa na familia yake yote, ikazikwa, wakaondoa dhambi. Na wewe umeokoka, ondoa dhambi zote, ondoa uchafu wote. Hawa watoto unaowazaa, unawazaa waende jehanamu sasa au waende mbinguni? Hii huyu mchumba, unasema baba, nimechumbia, nataka kuoa. Huyu unataka kumuoa na unataka kuolewa naye, mnataka mzae watu wa kwenda jehanamu au wa Unapanda basi, unalipa nauli kwa sababu ya kwenda kuzika mwenye dhambi. Wewe unafurahia. Unafurahia. Unafurahia kuzika. Unafurahia kuzika mwenye dhambi. Yaani kazi yako ni kutafuta pesa, upande basi, ndugu yako amefariki na kuzika. Unafurahia. Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi. Mungu afurahi. Mungu afurahi. Hafurahi kifo cha mwenye dhambi. Anasema watu wote wakaidi wapate kutubu. Tubu. Dhambi inazuia maendeleo ya kimwili. Inazuia maendeleo ya kimwili. Kwa sababu unapogusa dhambi, Yesu hawezi kuleta vitu vyake ukavigusa vikaleta uzima. Vikaleta uzima. Anasema usiguse, wala usionje, wala usishike, usishike. Mikono hiyo hiyo inashika sadaka, mikono hiyo hiyo inashika dhambi. Hapana. Kujikana dunia, ni kujikana uovu, ni kujikana mauti, ni kujikana kaburi, ni kujikana uovu. Umetesa wengi. Uovu, dhambi, maovu yanasababisha hata baraka zinapotea kanisani. Tunalia usiku kucha, tunafunga na kuomba siku 3 hatuli, siku 7 hatuli, siku ngapi hatuli, alafu hatuoni matokeo. Hapana, hapana, tunataka sasa, kabla hatujaomba kule kuwaza, Mungu anajibu, Mungu anatenda, Mungu anafanya jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, uturehemu Bwana, kwa wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu, uyafute maovu yetu, ukiondoe kiburi ndani ya mioyo yetu, uondoe shingo ngumu ndani ya mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Mwokozi. Baba, tuondolee mwiba huu. Umekuwa mwiba ndani ya kanisa, mwiba, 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 watu wanaabudu na miba. Tuondolee mwiba wa dhambi. Inaua ndugu zetu, inaua wapendwa wenzetu, inaharibu kazi ya Bwana, inarudisha nyuma maendeleo ya kanisa. Dhambi, wewe dhambi, ushindwe kwa jina la Yesu. Uko wapi mauti? Kwa jina la Yesu. Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee katikati ya kusanyiko. Yesu akukemee shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile mikono kwa juu, sema Bwana Yesu, umeweka mamlaka ndani mwangu na uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Dhambi ni nge, dhambi ni nyoka, zimekanyaga wengi, zimeua wengi. Kuanzia leo Bwana, unihurumie, uniondolee sumu ya nge ndani mwangu, uniondolee sumu ya nyoka ndani mwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesikia kulalamika kwangu, umesikia kilio changu. Naomba Bwana unirehemu kwa wingi wa rehema zako, unisamehe makosa yangu, uyafute maovu yangu yasiwe mbele yangu daima, katika jina la Yesu. Naomba damu yako iliyomwagika pale Kalvari ishuke ndani mwangu, isafishe moyo wangu, isafishe nafsi yangu, isafishe mwili wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu, unirehemu, unisamehe, rejesha uhai wangu Bwana, niondolee magonjwa, niondolee mauti, mauti ya mwili, afya yangu, mauti kwenye kazi yangu, mauti kwenye ndoa yangu, mauti kwenye ujana wangu, mauti kwenye biashara yangu, mauti kwenye uhai wangu. Niondolee mauti, unitenge mbali na kaburi, urejeshe afya yangu, urejeshe uhai wangu, Urejeshe baraka zangu, urejeshe faida yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waweza kumkemea shetani aliyekuwa ametesa ndugu zako na kutesa wewe. Anza kumkemea roho ya mauti, kemea roho ya dhambi, kemea roho ya dhambi imeleta umaskini, kemea roho ya dhambi imeleta magonjwa, kemea roho ya dhambi imeleta mauti, kemea roho ya dhambi, kila mmoja kemea katika jina la Yesu.
La Yesu. Kila roho ya dhambi, kila dhambi izongayo kwa wepesi, katika jina la Yesu ninakukemea, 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 ninakukemea dhambi mauti, toka achia, toka achia, toka achia kwenye viungo, viungo vya miili yetu, hautakaa kwetu.
Baada ya kutubu na kusamehewa, na Bwana ametangaza msamaha wake. Bwana amesafisha moyo wako. Bwana ni mwenye haki. Yesu ni mwenye haki. Yesu ni mwenye haki. Yesu ni mwenye huruma. Madhabahu za usherati, madhabahu za uzinzi, madhabahu za uovu zikashindwe katika jina la Yesu.
Tunakataa, tunakutoa, tunakuondoa. Roho ya dhambi, dhambi zongazo kwa wepesi, ninakukemea kwa jina la Yesu.
Madhabahu za uzinzi za ukoo, madhabahu za ukahaba za ukoo, madhabahu za ufuska za ukoo, vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu.
Achia maisha, roho ya uzinzi, roho ya uzinzi, roho ya uasherati, roho ya uzinzi, kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi, tunakukemea, hautakaa kwetu, hautabaki salama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za mauti toka, roho za magonjwa, roho za umaskini toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Magonjwa yanatoa na dhambi, dhambi za mauti. Wewe sema tamaa ikachukua mimba, ikazaa dhambi, dhambi ilipokwisha kukomaa ikazaliwa mauti. Kila tamaa mbaya, tamaa mbaya kwenye maisha yako, mawazo mabaya yanayosababisha uasi, yanayosababisha dhambi, tunaiondoa, tunaondoa kwenye kanisa la Bwana, kwenye ufahamu wako, kwenye kichwa chako, kwenye
Naisafishe ukoo wako, naisafishe ndoa yako, naisafishe ujana wako.
yes.
Anasema ukomboa uzee wako na ujana wako urejeshe.
Yes. Kama tai.
Achilia damu ya Yesu ingie ndani mwako, irejeshe uzee wako.
Jesus.
Achilia damu ya Yesu ingie ndani mwako, irejeshe ujana wako.
Holy Ghost.
Kawe kama tai, ile nguvu ya Roho Mtakatifu irejee ndani kupitia damu ya Yesu.
Holy Ghost. Holy Ghost.
Tamka damu ya Yesu, tamka damu, kila mmoja tamka damu ya Yesu ingie ndani mwako, isafishe, ipite kwenye mishipa, ipite kwenye viungo vyote, isafishe kote, kwenye masikio, kwenye kinywa, kwenye kichwa, kwenye miguu, kwenye kiuno, kwenye moyo, kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye nyama.
Holy Ghost. Damu yako Yesu. Damu yako Yesu. Damu yako Yesu. Damu yako Yesu. Damu yako Yesu.
Damu ya Yesu ingie. Ita damu ya Yesu, damu ya utakaso, damu inayoondoa dhambi, damu inayoondoa dhambi, damu ya Yesu Kristo.
Damu yako Yesu. Damu yako Yesu.
Wanasema upate ondoleo la dhambi. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ipeleke mpaka kwenye moyo wako, ipeleke kwenye nyumba yako, ipeleke kwa watoto wako.
I receive. Damu yako Yesu.
Walipomwaga damu ya mbuzi, walipochinja damu ya mbuzi au damu ya kondoo, walipaka kwenye miimo yao, ile roho ya mauti ilipokuja haikuwaua tena, ikaruka juu katika jina la Yesu.
Damu yako Yesu. Damu damu yako Yesu.
Paka damu ya Yesu kwenye moyo wako, paka damu ya Yesu. Inapokuja roho ya dhambi iruke iende kwingine kuache, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paka damu ya Yesu kwenye nyayo zako, paka damu ya Yesu kwenye moyo wako, paka damu, jivike damu ya Yesu, jichoke ndani ya damu ya Yesu, jivike ndani ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ni kijito cha utakaso, kila unayeingia ndani utakasika, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Oh yes.
Damu ya Yesu inaachiliwa juu yako, damu ya ondoleo ya dhambi, damu ya utakaso, damu ya utakaso, damu ya utakaso, damu ya utakaso, damu ya uponyaji, damu ya uponyaji.
Oh yes. Damu ya urejesho. Damu ya urejesho. Damu ya urejesho.
Akomboa uhai wako, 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 akuweka mbali na mauti, akuweka mbali na kaburi, akuweka mbali na maskini, akuweka mbali na mateso, akuweka mbali na madeni, akuweka mbali na malaumu, akuweka mbali mbali, akuweke, atuweke mbali na maonevu ya kila aina, katika jina la Yesu Mwokozi.
Damu ya urejesho. Oh yes. Yes. Damu ya urejesho. Damu ya urejesho. Damu ya urejesho. Oh yes. Damu ya urejesho. Damu ya ukombozi.
Sema amina kubwa, sema amina kubwa.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, ongeza makofi mazuri.